وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tunarejea tena katika kitabu Ahkamu Janaiz, na katika milango yake 15 aliyoiandika mwandikaji wa kitabu Al-Sheikh Al-Marhum Muhammad Nasruddin Al-Albani, milango 15 ya kitabu hii pamoja na mambo yaliyozuliwa katika mambo ya mazishi. Sisi tulifika mpaka kwenye mlango wa 12, hamlul janazati wattiba'uha, kuhusu habari ya kubeba jeneza na kufuata jeneza, kwenye ukurasa nambari 66. Kwa wale wenye vitabu, ukurasa ni nambari 66, mlango wa 12, hamlul janaza wattiba'uha, kuhusu sheria ya kubeba jeneza na kulifuata jeneza. Kila kitu katika Uislamu hakikuachwa ovyo, ila kimewekewa sheria, hata kubeba jeneza vile vile. Sisi lazima tutofautiane na watu wa dini nyingine, hata tunapochukua majeneza ya Waislamu wenzetu wameshaondoka duniani, tunakwenda kuwazika, basi kuna uchukuaji wake kisheria, kuna namna ya kufuata na thawabu anazozipata mtu mwenye kufuata jeneza mpaka kufika kuzikwa. Nukta nambari 43 ndio tutakayoondokea hiyo. Jambo la 43 katika mambo ya mazishi, anasema Albani, wayajibu hamlul janazati wattiba'uha, na ni wajibu kulibeba jeneza na kulifuata. Maiti wa Kiislamu hatorembewa tu pahala hivyo akatupiliwa mbali, hapana. Wanawajibika kwa fardhi kifaya baadhi ya Waislamu, si lazima wote. Akifa mwenzi wao wamtengenezee mambo yake na kulichukua jeneza lake, wala si kulikokota, ni hamle, kulibeba. Watibauha, na kulifuata. Wadhalika, na jambo hili, min haqi almayit almuslim, ni katika haki ya maiti wa Kiislamu, ala almuslimina, kufanywa haki hii iko wajibu juu ya Waislamu wengine walio hai. Hii ukiifanya hufanyi kuondoa njiani, ukiifanya huifanyi kwa sababu ya kumpa favor, bali unampa wajibu wake. Ni wajibu Muislamu kufanyiwa na Waislamu wenzio walio hai mambo haya. Wadhalika, na jambo hilo, min haqqi almayyit almuslim, ni katika haki ya maiti Muislamu, ala almuslimina, haki iliyowajibu juu ya Waislamu walio hai. Wa fi dhalika, na katika habari hiyo, ahadithun, kuna hadithi nyingi za Mtume alizotamka kuhusu jambo hilo. Anasema Albani, katika hizo hadithi nyingi, adhkuru ithnaini, mimi hapa nitazitaja mbili, minha, katika hizo. Alawwal, ya mwanzo, qauluhu sallallahu alayhi wasallam, ni tamko lake mjumbe Mwenyezi Mungu aliposema, haqqul muslimi ala almuslimi, haki ya muislamu juu ya muislamu mwingine, Wa fi riwayatin, na katika masimulizi mengine badili ya tamko la haqqul muslim imekuja yajibu lilmuslimi ala akhihi, ni wajibu kwa muislamu juu ya ndugu yake. Khamsun, mambo matano. Kwanza, wajibu raddu salami, kuirejesha salamu walipoitoa. Itakuwa ni kosa kubwa kwa muislamu, muislamu mwenziwe kamtolea salamu kisha akabaki kimya, akamdharau. Akishafungua mlango huo, basi kisha kupiga wajibu sasa. Yeye kama atatoa ni sunna, halazimishwi. Lakini akikutolea salamu kakutwika mzigo, sasa lazima ujibu. Na ndiyo maana wale waliokuwa wanapenda kukaa njiani, njia ni haki ya watu namna kwa namna. Mtume aliwaambia kama mtakataa ila mtakaa hayo katika majia, basi nakupeni mambo ya sheria ya kukaa njiani. Katika sheria hizo, raddu salami, murejeshe salamu za wapita njia, na wala msione tabu, msichoke. Utatoa salamu mara 100, utaitikia salamu mara 100, mara 200, yani akimaliza huyu kapita mwingine. Hivyo ndivyo itavyokuwa. La, kama huyawezi hayo, basi bora usikae njiani, maana njiani watapita watu, na wakipita pale utatoa salamu. Ukitoa salamu washakupiga fardhi, japokuwa baadhi yenu mnaozungumza wakiitikia baadhi huwa nusuru wengine. Hii ni haki kwa Muislamu juu ya ndugu yake. La kwanza hilo. La pili, wa iyadatul maridhi, na kumkagua mgonjwa. Akiumwa Muislamu anawatwika wajibu Waislamu wenziwe kwamba lazima wende wakamkague. Na kumkagua sio tu kwenda kumtupia macho kumtizama, bali kuna sheria ya kumkagua mgonjwa. Ufike pale umjulie hali yake, na kama unao uwezo umtasadakie chochote pale, maana ndo hajiwezi, na pengine maskini ya Mungu sana, na mambo ya sasa yalivyo ni dawa kununua kila wakati na kumlipa daktari vile vile. Kwa hivyo yeye haombi, lakini kama unao uwezo umefika pale, kwa hakika umjaalie chochote, kwa sababu anataka kutumia kwa ajili ya chakula, dawa, na kapewa maelekezo maalum pengine na daktari kwamba apate chakula kadha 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 ili kufanikisha matibabu yale. Zaidi ya hapo, kama hakuna chochote, basi angalau dua, angalau dua pale umtakie kwa Mwenyezi Mungu kwamba amponeshe maradhi yale, amfanyie takhfifu na kadhalika na kadhalika. Jingine ni kumtaka na yeye vile vile mgonjwa asikae kimya, awe anafanya dhikri na kumuomba Mwenyezi Mungu. Hivi ndivyo ambavyo Mtume Mwenyezi Mungu alivyokuwa akiwakagua wagonjwa. Namuuliza mtu, kaifa tajiduka, najionaje? Anajibu mtu vile anavyojiona, matarajio yake, hofu yake. Na akimkuta kakaa kimya, mdomo wake asemi kitu, Mtume anamwambia ala tad'u Allah, namna gani wewe nafasi kama hiyo ulionayo, kwa nini humuombi Mwenyezi Mungu dua hapo? Mgonjwa anajibu aduuhu, namuomba mie, namuomba, sikuwa kimya. Mtume anataka kujua fabima tad'u, kwa maneno gani wewe unaomba kwa Mwenyezi Mungu? Mgonjwa anasema namuomba Mwenyezi Mungu, namwambia ya Rabbi in kunta muadhibi fil akhirah, kama wewe utaniadhibisha mimi kwa akhira, basi ninalokuomba Mwenyezi Mungu fa'ajil li al'uqubata fi dunya, nitese kabisa haraka haraka duniani hapa hapa kabisa, nikifika kwako niwe sina dhambi tena. Kama kuna adabu nataka kunitia akhera, basi ninaiomba adabu hiyo nitie hapa. Mtume anamkataza, anamwambia huwezi kuchukua hilo, dua hiyo usiombe. Haya ndiyo mambo ya kumfia kwenda kusema naye mgonjwa. Ukiona kwamba anafanya sivyo, pale anataja wazee wake tu, mama we, mama we, mwambie hapana, hapa Mwenyezi Mungu zaidi. Mtume, mtume, hapana mtume akusaidii kitu kwa hapa, hana uwezo huo, ni Mwenyezi Mungu peke yake. Na ukimuona naomba mambo ya kujiangamiza, kama kuna mateso akhira, Mwenyezi Mungu nimalizie kabisa hapa hapa, mkataze. Mtume kamkataza mtu, kamwambia halla tad'u Allah, kwa nini humwombi Mwenyezi Mungu rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kwa hivyo hilo vile vile ni katika jambo la wajibu kufanywa na Muislamu kwa Muislamu mwenziwe.
La tatu, wattiba'ul janaiz, na hili ndilo lilotuhusu katika maudhui tunayokwenda nayo, ni kulifuata jeneza la Muislamu pindi akiondoka duniani. Hii ni haki yake kwa hakika, kupata watu wakamshindikiza, kupata watu wakamfanyia mambo yaliyokuwa ni lazima afanyiwe maiti, kama vile kukoshwa, kukafiniwa, kusoliwa na kuzikwa. Haya ni mambo ya haki yake Muislamu. Jingine katika hadithi hiyo, wa ijabatu da'wa, na kuitikia wito wa halali, wito wa haki, mwaliko uliokuwa katika sheria umo. Sio kila mwaliko tu, mialiko mingine mtu anaweza kumwambia wazi wazi kama siwezi kuja. Unanambia twende mizimni tukaweke nadhiri, siwezi kuja. Huo ni ushirikina. Lakini kama ni harusi ya mwanawe, anakualika kwenye akdi, anakualika kwenye walima, hiyo ni haki. Na jambo jingine la tano, watashmitul atis, na kumtakia rehma yule aliyechemua au aliyekwenda chafya, basi unamtakia rehma kwa Mwenyezi Mungu kwa kumwambia yarhamukallahu, Mwenyezi Mungu akurehemu wewe, na yeye atajibu yahdikumullahu wa yuslihu balakum, akuongozeni Mwenyezi Mungu katika kila jambo jema, wa yuslihu balakum, na kutengenezeni mambo yenu yote. Hadithi hii akhrajahu al-Bukhari, ameitoa Imam Bukhari, wasiyaqu lahu, na ule uchungwaji wa maneno kama ilivyokuja ni wake yeye, wa Muslim pamoja na Muslim. Biriwayati athania, kwa riwaya ya pili, wa Ibn Majah, na Ibn Majah vile vile, wa Ibn al-Jarudi pamoja na Ibn al-Jarudi, wa Ahmad. Wa qala fi riwayatin lahu, na akasema yeye Ahmad katika riwaya yake yeye kwamba situn, haki hiyo inakuwa mambo sita, linaongezeka jingine moja. Wazada, akazidisha kwa kusema wa idha stansahaka, la sita hilo, na anapokutaka nasaha nduguyo Muislamu, chukua tabu kidogo, fansah lahu, mnasihi. Kaemewa, kafika pahala anataka ushauri, anakwenda kwa Muislamu mwenziwe kuomba nasaha, naomba ni nasihi, na safari nataka kuondoka, unanipa nasaha gani? Nimefikwa na jambo la ndoa, nataka kuoa mimi, unanipa nasaha gani? Na mwingine anataka kuolewa vile vile, anamwambia mwenziwe ni nasihi, unanipa nasaha gani? Hakadha, nimechaguliwa mimi katika wadhifa kadhaa, je mwenzangu unanipa nasaha gani katika cheo hichi kabla sikikamata? Hebu ninasihi. Basi fansah lahu, umnasihi yeye. Wa hiya riwayatun, na hii ziada ya jambo la sita ni riwaya li Muslim aidan, hata Muslim vile vile amesimulia. Akhrajuhu, wameitoa hadithi hiyo, kulluhum, wote, min hadithi Abi Huraira, kutokana na hadithi Abu Huraira. Wa fil babi, na katika mlango huu tukiwa tunazungumzia juu ya habari ya kubeba jeneza na kulifuata, basi anil Bara ibn Azib, vile vile kutokana na Bara ibn Azib, inda shaykhaini, mbele ya mashekhe wawili imekuja hadithi pia, wa ghairihima, na wengineo wasiokuwa hayo. Athani, kasema anataja hadithi mbili, hiyo ilikuwa ya kwanza. Athani, ya pili, qauluhu aidan, tamko lake Mtume Mwenyezi Mungu vile vile aliposema udul maridha, kagueni mgonjwa, wattabi'u aljanaiza, nafuateni jeneza akifa mtundeni. Alipokuwa hai anaumwa mkagueni, na vile vile maiti yake mwishindikize akifa. Sisi lakini wengi wetu tuna kinyume nyume, aghlabu akiugua mtu ashughulikiwi, lakini ngojea aondoke duniani uone ugomvi hapo wa kugombania maiti, humpati humpati humpati. Na awe baba yako inshallah, kama huwezi kujiamini hapo, huna sauti, basi utaambiwa wewe unamjua huyu, huwezi kumjua huyu. Kama kukuzaa tu, basi huyu bwana huwezi kumjua wewe huko anakotoka, huyu ana ndugu zake, ana hivi ana hivi ana hivi. Unaomba, ninaomba jama nioshee hapa, haidhuru kufukia tafukia mnakotaka nyinyi. Anakwambia hapana, utamleta shamba huyu kiamboni kwake. Alipokuwa mgonjwa kushughulika mtu bwana, hakupita mtu kwa pesa mbili wala nguo wala chochote kile, na wala jua kwamba mtu yuko kitandani, kila kitu anafanyia pale, lakini ngoja aondoke duniani. Kila mmoja amekuwa yeye ndo mbabe maiti yule maiti wake yeye, kwa sababu kuna mambo fulani fulani watayapata katika kusema kwamba huyu ni maiti wangu na mimi ndo nilozika, kakoshewa kwangu. Yakija mambo ya fedha pale, chakula, nini nini, ni kwamba patafikia pale. Ndio kitu ambacho watu wanagombania hicho. Lakini Mtume kasema udul maridha, mkagueni mgonjwa, wattabi'ul janaiz, na mfuate majeneza. Jambo hili tudhakirukumul akhirah, litakukumbusheni akhira. Utapomkagua mgonjwa Mwenyezi Mungu utamuona aliyoyafanya kwa mgonjwa yule, kishamzuia sasa. Na alikuwa akenda, akiruka, akihangaika, ana sauti, ana kauli, akisema watu wanatekeleza tu. Mwenyezi Mungu kishamzuia sasa, hana lolote. Mguu wake haufai, mkono wake haufai, pengine mpaka ulimi wake vile vile haufai kitu. Wewe unakwenda unatoa macho kumtizama tu, pale utayaona mambo ya Mwenyezi Mungu pale. Itabidi ujikumbushe akhira. Lo, hali ya binadamu kumbe hivi, dakika 10 tu kishakuwa hivi huyu. Punde tulikuwa pamoja ndani ya gari tunazungumza, baada ya dakika 10 na mwenzangu shafika hapa sasa hivi. Na vile vile jambo la kufuata jeneza itakupelekea kuikumbuka akhira vile vile. Utarejea nyuma kwa kiasi fulani katika mambo mabaya unayoyafanya, na itakubidi ukaze mwendo katika mambo mema. Kama ni mchache wa mwendo, basi itabidi uongeze spidi kidogo kwa kuyaona yale. Hadithi hii vile vile akhrajahu Ibn Abi Shaiba, ameitoa Ibn Abi Shaiba fil Musannif, ndani ya kitabu Musannif, wal Bukhari, na vile vile Bukhari kaitaja fil Adab al Mufrad, ndani ya kitabu Al-Adab Mufrad, na sahifa ni hiyo ambayo kaitaja hapo. Wa Ibn Hibban vile vile kaitaja fi sahihihi, katika sahihi yake. Wa Tayalisi, na Tayalisi kaitaja vile vile, wa Ahmad, pamoja na Ahmad bin Hanbali. Wal Baghawi, na Baghawi kaitaja fi Sharhi Sunna, kwenye kitabu chake Sharhi Sunna chenye juzuu kama 16 hivi, min hadithi Abi Sa'id al-Khudri, kutokana na hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri. Na hapa anasema Albani, qultu, nami hapa nimesema, wa isnaduhu hasanun, hadithi mategemezi yake ni mazuri. Walahu shahidun, tena inao shahidi mwingine, min hadithi Auf ibn Malik, kutokana na hadithi ya bwana Auf ibn Malik, lakini hadithi hiyo imekuja biduni aljumlati alakhira, bila ya ile sentensi ya mwisho haikuwemo, yani tudhakirukum alakhira, maneno yale yalikuwa hayamo, lakini hadithi imekuja kama kawaida, udul maridha wattabi'ul janaiz. Ama yale maneno ya mwisho hayakuwemo katika hiyo hadithi nyingine ya Abi Sa'id al-Khudri, ambayo rawahu Tabarani, ameisimulia Imamu Tabarani. Na ukipenda kama nafasi unayo, kitabu unacho, raji' al-Majma', anasema Albani, rejea kwenye kitabu Majma' juzuu ya pili ukurasa 299, utayakuta hayo kwa vizuri kabisa. Tunaondoka katika nukta nambari 43, tunaingia nukta nambari 44. Wattiba'uha, na kulifuata ilo jeneza, ala martabataini, unalifuata juu ya daraja zake mbili, katika vituo vyake viwili. Alula, kituo cha mwanzo jeneza linafuatwa, ittiba'uha min indi ahliha, ni kule kulifuata jeneza tangu pale kwa watu wake nyumbani, hata salata alaiha, mpaka kulisalia juu yake. Kama utakwenda zako pale, basi kuna fungu maalum umelipata. Kituo cha mwanzo ni hicho. Wal ukhra, na daraja nyingine au kituo chengine, ittiba'uha inda ahliha, ni kulifuata jeneza hilo tangu pale kwa watu wake nyumbani, hata yufragha min dafniha, mpaka kumalizwa kuzikwa kwake. Hii daraja ya pili vile vile, ambayo hii malipo yake yanakuwa makubwa zaidi kwa waliokwenda mazikoni mpaka makaburini wakazika. Wa kullu minhuma fa'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na kila mmoja miongoni mwa mambo mawili hayo ameyafanya mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Amekwenda kusalia kisha kenda zake, na baadhi ya siku alikuwa anakwenda mpaka makaburini mpaka panamaliza kuzikwa. Farawa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, basi amesimulia Abu Sa'id al-Khudri, Mwenyezi Mungu amwiradhi, amesema Kunna haba muqaddama an-nabii, tuko pale katika zama za mtume, tunaishi naye, tuko mbele yake. Anakusudia pahala penyewe, yani al-Madina, tuko Madina pale na mtume Mwenyezi Mungu. Idha hudhira minna almayitu, wakati amehudhuriwa miongoni mwetu na maiti, adhanna nabiyya, humjulisha mtume wa Mungu fulani anaumwa au fulani kisha kufa. Adhanna nabiyya, humpa habari mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, bwana mtume fahadharahu, anahudhuria, wastaghfara lahu, na akifika anamtakia maghfira maiti yule. Tangu anaumwa mtume anafika pale katika jambo kubwa vile vile mbele ya mgonjwa ni kumtakia maghfira pale. Mtume anatoka nyumbani kwake anakwenda kachapwa habari fulani taabani anaumwa, mtume anakuja kumkagua, na akifika wastaghfara lahu, anamtakia maghfira, na anabaki pale hata idha qubida, mpaka inapochukuliwa roho yake mgonjwa yule, insarafa an-nabiyyu, huondoka mjumbe Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam wa man ma'ahu, pamoja na wale aliokuja nao pamoja, hata yudfana, mpaka maiti anazikwa. Wa rubbama tala hubsu dhalika, siku nyingine hutokezea kurefuka kuzuiliwa mtume pale, tangu mtu anaumwa pengine achukua siku mbili tatu au kutwa nzima ile mtume haondoki pale. Tala hubsu dhalika ala nabii, baadhi ya siku hurefuka kuzuiliwa huko kwa mtume. Falamma khashina mashaqqata dhalika, anasema tulipoogopea tabu ya jambo hilo kumzuilia mtume alaihi, juu yake. Anakaa muda mrefu hapa, tangu mtu anaumwa anaingia sakaratul mauti, mtume yupo pale mpaka anafariki dunia, mtume anashiriki katika kukosha, anakwenda kusalia mpaka anakwenda kwenye makaburi. Tukaona mtume wa Mungu tunamzuia muda mrefu, naye ana mambo mengi kwa hakika, ana nyumba 9 zinamgoja, yani wake 9 kwa wakati mmoja, kila pahala kuna wajibu wake, chakula nini nini. Isitoshe wahi ukishuka, yeye ana wajibu wa kueleza Qur'ani kinagaubaga kwa maswahaba, na halafu wakati ule ni wakati wa mchezo, nafasi hakuna, kila wakati hutokezea vurugu ya vita kwa makafiri, mtume ndo mpangaji wa vita vile. Na halafu ndani ya kikundi cha Waislamu kuna watu si wazuri, kuna wanafiki, mtume inabidi awashughulikie vile vile. Kwa hivyo walihisi masahaba, mbona tunampotezea wakati sana huyu mtu? Basi qala ba'dhu alqaumi, tulipoogopea jambo hilo, wakasema baadhi ya watu, li ba'dhin, kuambizana kwa baadhi ya wengine, wakasema law kunna la nu'dhinu an-nabiyya, jamani tunaonaje kama hatutompa habari mtume sallallahu alaihi wasallam bi ahadin, kwa yoyote kuanzia sasa, hata yukbadha, tungoje mpaka mtu roho yake ichukuliwe aondoke duniani, pale tukampe habari mtume kwa kuja kwenye mazishi, lakini tunakwenda kumpa habari tokea ugonjwa. Hebu tukubaliane jamaa, mtume tumzuie kwanza asije. Fa idha qubidha, atakapochukuliwa huyo mtu roho yake, adhannahu, hapo ndo tutampelekea mtume habari. Jamani, mwaonaje, si bora hivi? Na tukifanya hivyo, falam yakun alaihi fi dhalika mashaqqa, haitokuwa tena juu yake mtume Mwenyezi Mungu mashaka ya kumhangaisha muda mrefu, wala hubsun, wala kumzuilia pale kifungoni, ikawa yeye yupo anastahi watu, anaona muhali, hawezi kuondoka, akiondoka ataonesha mfano mbaya pengine, au mtu aliofiwa na mtu wake pale atavunjika moyo pengine, ataona fahari yake mtume Mwenyezi Mungu yuko pale. Kwa hivyo mtume inabidi abaki. Anasema fafa'alna dhalika, tukakubaliana twende mwendo huu, tukayafanya hayo. Ikawa mtume sasa hatumpelekei habari ya ugonjwa tena, tunampelekea habari ya kifo tu. Wa kunna nu'dhinuhu, na tukawa sisi tumpelekea habari yeye mtume bilmayiti, kwa maiti tu, baada an yamuta, baada ya kusha kufa. Fayatiyahu, mtume anakuja, fayusalli alaihi, kuja kuongoza swala ya jeneza juu ya maiti huyo. Farubbama insarafa, baada ya kushakusalia baadhi ya siku mtume anakwenda zake. Wa rubbama makatha, na huenda wakati mwingine akabaki, hata yudfana almayit, mpaka akazikwa maiti yule.
Fakunna ala dhalika hinan, basi tukawa juu ya mwendo huo kwa muda mrefu kiasi. Thumma qulna, kisha tukashauriana tena vile vile, tukasema lau lam yushkhas an-nabiyyu, jamani mnaonaje kama hakuondolewa mtume nyumbani kwake? Tunapompelekea habari fulani kafa mtume, kuna baadhi ya wakati inabidi atoke masafa, tena mwendo wenyewe kwa miguu wakati mwingine. Mnaonaje kama mtume hakutolewa nyumbani kwake? Wahamalna janazatana, tukayabeba wenyewe majeneza yetu baada ya maiti kushakokoshwa, tukamkafini, tukambeba mpaka huko aliko mtume. Wahamalna janazatana ilaihi, tukabeba majeneza yetu kwake yeye mtume, hata yusalli alaihi, ili asalie juu ya maiti huyo, inda baitihi, pale pale nyumbani kwake tu. Jamani mnaonaje hilo? Lakana dhalika arfaqu bihi, singelikuwa jambo hilo ni wepesi kwake yeye mtume. Tusimhangaishe jamani, huyu mtu mkubwa, mtu mtukufu, mtu ambaye tunamhitajia sote kwa mambo mengi, mnaonaje tukampunguzia uzito wa mambo? Wakakubaliana masahaba. Fakana dhalika al-amru ila al-yawmi, anasema mwenye kusimulia hadithi, ikawa jambo tena limebakia hivyo mpaka wakati anasimulia hadithi, likawa jambo liko hivyo. Ikawa mtume sasa tena majeneza anapelekewa mpaka pale nyumbani kwake, anajulishwa nje kuna maiti, mtume anatoka anakuja kuongoza sala jeneza, ikawa haijambo. Baadhi ya siku huwa ndo hapo hapo kafika mtume, na baadhi ya siku anakwenda na masahaba mpaka makaburini kwenda kufukia maiti. Hadithi hii akhrajahu Ibn Hibban, ameitoa Ibn Hibban fi sahihihi, katika sahihi yake, wal Hakim, na Hakim kaitoa, wa anhu, na kutokana na Hakim al-Baihaqi kasimulia vile vile, wa Ahmad binahwihi, na Ahmad kaitaja hadithi mfano kama hiyo. Wa qala al-Hakim, na akasema Imam Hakim, sahihun ala sharti shaykhaini, hadithi ni sahihi lakini juu ya sharti waloweka mashekhe wawili. Kaweka alama ya kushtua Albani hapo, kisha akasema tena wawafaqahu Dhahabi, na kamuwafiki kuwa juu ya sharti ya mashekhe wawili Dhahabi vile vile, pia kaweka alama ya kushtua Albani vile vile. Anasema sasa wa innama huwa sahihun faqat, nimeweka alama ya kushtua kwa sababu hadithi ni sahihi tu, hakuna sharti yoyote. Kafungua vitabu vya sahihi ya Bukhari, kafungua sahihi ya Muslim, hakuikuta sharti hiyo. Akasema hadithi ni sahihi tu, lianna fihi Sa'id ibn Ubaid, kwa sababu ndani yake kuna Sa'id ibn Ubaid ibn Sibaqi, walam yukhrija lahu shay'an, na maimamu wawili hao Bukhari na Muslim hawakutoa chochote kwake yeye kusema kwamba huyu mtu labda tunamwekea sharti kadha sharti kadha. Kwa hivyo hadithi ni sahihi tu bila ya sharti yoyote ile walioweka maimamu wawili. Hiyo ilikuwa ni nukta nambari 44 juu ya jambo la kulifuata jeneza katika vituo vyake viwili. Nukta ya 45 anasema wala shaka, na hapana shaka yoyote, anna almartabata al-ukhra, ya kwamba ile daraja nyingine ya pili ile ya kwenda mpaka kufukiwa maiti kaburini, afdal, kituo kile kama utakiendeleza mpaka pale ni bora zaidi, min al-ula, kuliko daraja ya mwanzo ya kusalia peke yake, ingawa nayo vile vile ina malipo yake, lakini kwenda kumshindikiza Muislamu mpaka kaburini ni bora zaidi. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ya tamko lake Bwana Mtume aliposema, man shahida aljanaza, yoyote aliyeshuhudia jeneza, min baitiha, tangu nyumbani kwake jeneza hilo. Wa fi riwayatin, na katika masimulizi mengine, man ittabaa janaza, yoyote mwenye kufuata jeneza Muislam, jeneza la nani? La muslim, la Muislam mwenziwe, imanan, amelifata kwa imani, lakini wahtisaban, na huku anataraji kwamba kuna malipo kwenye jambo hili. Sharti katika moyo wake atie hivyo, lakini isije ikawa anakwenda akaonekane na mfiwa, akaonekana na watu kiamboni kwamba na yeye kenda. Hapa kwa hakika kitakuwa kimeingia kitu kibaya katika moyo wake, anakwenda kuonesha watu kwamba kenda. Hapana, anatoka kwa sababu ndani ya jambo hili kuna malipo makubwa, na anakwenda kwa sababu Mtume kasema hii ni haki ya Muislamu kufanyiwa, nakwenda kufanya haki ya Muislamu mwenzangu sasa. Na hadithi hiyo inao ushahidi mwingine mwingi.
Kwenye bracket mbili, ziada ya mwanzo ni ya Muslim ndio alopokea, wa Abi Daudi wa ghairihima na wengineo. Wa ziyadatani al-ukhrayani, na ziada nyingine mbili za mwisho nyingine hizo linasai, ni za Nisai. Walilhadithi shawahidun, na hadithi hiyo inao ushahidi mwingine mwingi. An jama'atin min as-sahaba, kutoka kwa kikundi cha masahaba radiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu awawie radhi wote. Ushahidi huo, katika ushahidi huo al-awwal, wa mwanzo, an Thawbana inda Muslimin wa Tayalisi, kutoka kwa Thawbana mbele ya Imam Muslim na Tayalisi, wa Ahmad na Ahmad vile vile. Huo ni ushahidi wa mwanzo, iko hadithi kama hiyo. Athani wa thalith, na ushahidi wa pili na watatu, anil Barra ibn Azib, iko hadithi kutokana na Barra ibn Azib wa Abdullah ibn Mughaffal, pamoja na Abdullah ibn Mughaffal. Hiyo imekuja inda Nasai wa Ahmad, shahidi wa pili vile na watatu. Arabiu, ushahidi wa nne, an Abi Sa'id al-Khudri, vile vile kuna hadithi nyingine ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, rawahu Ahmad, ambayo kaisimulia Ahmad min tariqaini anhu, kutokana na njia mbili kutokana na huyo sahaba Abi Sa'id al-Khudri. Nayo vile vile walahu shawahidun ukhra, ina ushahidi mwingine dhakaraha al-Hafidh, huo ameutaja Imam Hafidh fil Fathi, katika kitabu Al-Fathu juzuu ya 3 ukurasa 153. Wa fi ba'dhi shawahidi, na katika baadhi ya ushahidi huo, an Abi Hurairata, kutokana na Abi Huraira kuna ziyadatun, maneno mengine ambayo hayamo katika riwaya nyingine, lakini mufidatun, ziada hizo ni zenye kuleta faida. La'allahu, huenda pahala kama hapa, minal mustahsan, katika jambo lililofanywa kuwa ni jema, dhikruha, tutaje bora baadhi ya ziada hizo zenye faida ili watu wapate faida yake. Ni muhimu kutaja faida hizo. Anasema kana Ibn Umar, ili tupate faida kubwa sana hapa ya mambo ya kwenda mpaka kaburini kumfukia maiti, ule uzito wa malipo kama qiratani tutaupata katika ziada ambayo ina faida kubwa ndani yake. Anasema alikuwa Ibn Umar yusalli alaiha, anasalia tu majeneza, thumma yansarif, kisha anakwenda zake. Hapo ndipo alipopaona yeye muhimu zaidi. Ama kule kwenda mpaka makaburini ilikuwa mara nyingi Ibn Umar haendi kule, akishasalia anakwenda zake. Falamma balaghahu hadithu Abu Huraira, falamma balaghahu hadithu Abi Huraira, ilipomfikia hadithi ya Abi Huraira hii iliyotaja habari ya qiratani mpaka makaburini kuwa anapata mtu, qala, akasema Abdullah bin Umar, akthara alaina Abu Huraira, mesikusikia kwa mtume hadithi kama hiyo, amezidisha juu yetu Abu Huraira. Kuna baadhi ya mambo katika wakati mwingine anasema yake mwenyewe. Ilitokezea kweli Abu Huraira kuna baadhi ya wakati alikuwa anapenda jambo fulani, anatia maneno yake. Kama pahala gani? Kama katika jambo la kutawadha, Mtume alitamka hivi, inna ummati yatuna yawm alqiyama ghurran muhajjalina. Mtume kafika mpaka hapa, hakika umati wangu utakuja siku ya kiyama unamemetuka viungo vya kutawadha, min athari alwudhui, sehemu za kichwani hapa, mikononi, miguuni, wanang'ara ng'ara viungo. Mtume alisema hivyo, na nitawatambua umati wangu mimi kwa sababu wanang'ara viungo vyao katika sehemu ya kutawadha. Maana Mtume aliulizwa, utawajuaje umati wako wewe? Akasema nitawajua kwa alama za kutawadha. Sasa Abu Huraira kwa kuona umuhimu huu hapo akatia maneno yake, ambayo hiyo ilikuwa ni idrajun. Watu wengi wanadhani kwamba labda maneno hayo ni ya Mtume vile vile. Abu Huraira akasema, faman istataa an yutila ghurratahu falyaf'al, basi anayeweza kurefusha viungo vyake wakati anatawadha na afanye hivyo, badili ya kufika mpaka katika visugudi hapa, mwache ende mpaka pani kwenye mkono mathalan.
Na badala ya kufika kwenye vifundo vya miguu, visigino kwenye mguu, labda mwache hapa juu mpaka kwenye goti, kwenye miundi hapa mathalan. Mtume hakufana. Hajawahi mtume kutawadha akavuka sehemu zile, hajawahi. Hakuna hadithi hata moja ilikuja hivyo. Kwa hivyo Abu Huraira alisema hivyo kwa maneno yake na akawa anafanya kwa vitendo vyake. Siku moja kapita sahaba mwenziwe akamuona anatawadha, anakwenda mpaka kwenye miundi, anapanda juu. Alimuuliza, ma hadha? Abu Huraira, ndo nini tena hicho anafanya? Akidhani kwamba atampa hadithi ya mtume yenye mategemezi kwa usahihi. Kumbe Abu Huraira kwa uadilifu wake hakuthubutu kusema kwamba mtume amemwona hivi au kasema hivi. Alimwambia kwamba la, hii kwa hakika ninafanya ni katika pambo la udhu kwenye akili yangu ninavyoona mwenyewe, kwa sababu mtume alisema inna ummati yaatuna yauma alqiyama ghurra muhajjalina. Sasa mimi nimeona kwamba kwa kuwa watatoka umati wake mtume na watawatambua kwa kung'ara sehemu hizo, mimi narefusha nipate kung'ara zaidi. Mwenzake akamwambia, kwa hakika umepindukia mpaka, hatujapatapo hata mara moja kumuona mtume akivusha sehemu hizo za kutawadha au kasema jambo kwamba watu wavushe. Hakufanya hivyo. Abu Huraira, hakikisha kwamba wewe ni mtu ambaye mtu muhimu sana katika hadithi. Watapokuona watu namna kama hiyo wanaweza kudhani kuwa ni sheria. Bora ufike pale pale kwa mtume bwana. Alikubali Abu Huraira. Na pahala pa pili, Abu Huraira yeye ni mtu wa hadithi sana, kamlazimu mtume sana. Aloyasikia yeye masahaba wengi wakosikia kwa hakika, lakini binadamu ndo binadamu. Kwa kuwa yeye si mtume, kwa kuwa yeye si maasum, hakulindwa, hakuhifadhiwa na kufanya mambo makosa, basi alifunga safari mguu mosi mguu pili mpaka katika Turi Sinina kule. Aliporejea akakutana na mwenzake sahaba mwenzie, akamuuliza, utokea wapi Abu Huraira, mbona hivyo umechoka safari? Akamwambia, natokea Turi Sina kule alipopewa utume Nabii Musa, aliposemeshwa na Mwenyezi Mungu Nabii Musa, pahala patukufu sana pale, na nimeswali pahala pale mimi. Anazidi kumwambia, na nimeshasali pale pale mimi, yani nimewahi katika umri wangu nimeswali pahala pale. Mwenzake anamwambia, namna gani Abu Huraira, ningelikuwahi kabla ya kwenda kule, wallahi usingelikwenda, ningekuzuia. Kwani ningenizuia? Akamwambia, naam, umesahau katika riwaya ambazo wewe mwenyewe umekoti kwa mtume kwamba mtume kasema la tushaddu rihalu, isifungwe safari na muislamu kwa kukusudia jambo la thawabu, illa ila thalathati masajid, isipokuwa kwenye misikiti mitatu tu. Huku Sinai na mbio umekwenda kwa dalili gani? Hata ukatoka we kule ukaenda ukaswali kwa dalili gani umekwenda kule Sinai? Abu Huraira kimya, kanyamaza na akakubali kwamba do, kweli kweli bwana, akamzindua. Kwa hivyo na hapa Abdullah bin Umar akachukulia kwamba labda Abu Huraira hili jambo kalizidisha mwenyewe. Hi, kuna qiratu qiratani khalafu kullu qiratin mithlu jabali Uhud. Akasema Abdullah bin Umar, unajua akthara alaina Abu Huraira, ametuzidishia juu yetu Abu Huraira. Wa fi riwayatin, na katika msimulizi mingine, fataadhamahu, riwaya hiyo Abdullah bin Umar alipoisikia kwa Abu Huraira yenye malipo ya qirati mbili, aliifanya kuwa ni kubwa mno, tena imezidi mno namna hiyo tena. Maana aliona jambo lenyewe kwenda kaburini pale kuzika maiti halielekei kwamba mtu alipwe sana mpaka Jabal Uhud. Kwa hivyo fa arsala Khabbaban, akapeleka mjumbe Khabbabu huyo Ibn al-Arati, akampeleka ila Aisha, mpaka kwa mama wa Kiislamu, mama wa Waislamu Bibi Aisha, ili mjumbe huyo yasaluha, nenda kaniulizie kwa mama wa Kiislamu kule, hebu kamuulize an qauli Abi Huraira, kuhusu hili tamko la Abu Huraira, kweli iko kauli ya mtume kwamba kasema mtu akifika mpaka makaburini anapata qirati mbili? Kwa upande mwingine imemtia uchungu, kama itakuwa ni hivyo, yeye Abdullah bin Umar anafika mpaka kusalia tu kwenda zake, sasa anajiona kama kapitwa na qiratu nyingi. Kaniulizie kwa mama Waislamu bwana. Thumma yarji'u ilayhi, kisha akamwambia arejee kwake yeye, fayukhbiruhu, ampe habari ma qalat, nini tajibu bibi Aisha. Na kaniulizie kule.
Wakati mjumbe kaenda Khababu kule, huku nyuma, wa akhadha Ibn Umar, Abdullah bin Umar akachukua qabdatan min hasal masjidi, gao katika mchanga wa msikitini pale, mchanga ule ikawa yukallibuha, anaupindua pindua, fi yadihi, kwenye mkono wake anaurusharusha, kwa maana anangojea jambo muhimu sana la dini yake lenye kumpatisha thawabu. Masahaba wakikuta kitu kama hicho walikuwa hawadharau. Anafunga kazi mtu mpaka ajue nini faida ya jambo hili ili asiliwache tena mara ya pili. Hivi ndivyo walivyokuwa. Kanu harisina, walikuwa ni wenye pupa katika jambo la kuwapatia thawabu akhira. Kwa hivyo kachukua mchanga pale, anaurusharusha, anamngojea mjumbe wake Khababu, kenda kwa Bibi Aisha kumuulizia kule. Hatta rajaa ilaihi rasul, mpaka aliporejea kwake yule mjumbe. Arrasulu hapa ni yule mjumbe Khababu aliyopelekwa, sio rasul kwa maana ya Muhammad hapa. Maana asili ya kumpeleka Khababu kwa Bibi Aisha, mtume hayuko tena duniani, kaniulizie kwa mama wa Waislamu. Bas ar-rasulu hapa ni yule mjumbe Khabbab aliyopelekwa. Aliporejea faqala, akasema huyo mjumbe Khabbab, qalat Aishatu, amesema Bibi Aisha, sadaqa Abu Huraira, amesema kweli Abu Huraira kwa jambo hilo, kwamba ndivyo mtume kasema hivyo. Bibi Aisha amesadikisha hivyo. No. Aliposikia hivyo Abdullah bin Umar, fadaraba ibn Umar bilhasa, akapiga kwa ule mchanga uliokuwa mkononi Ibn Umar, alladhi kana fi yadi, mchanga ambao ulikuwa mkononi mwake, akapiga ardhi kwa nguvu, akautupa chini, kwa maana ya kuona uchungu sana. Thumma qala, kisha akasema, laqad faratna fi qararitin, kwa hakika sisi tumepitwa, tumepuuza qirati nyingi zimetupita, kathira. Kumbe mtu akifika mpaka makaburini anapata kitu kama hichi. Ama sisi kwa hakika tumedharau na tumepitwa na qiratu nyingi. Fabalagha dhalika Aba Huraira, ikafika habari hii kwamba Abdullah bin Umar ikampeleka mjumbe mpaka kwa Bibi Aisha, na Bibi Aisha akajibu kwamba Abu Huraira amesema kweli. We Abu Huraira hapa kwa hakika alikuwa kaona hii ni fahari yangu sasa. Ikafika habari kwake Abu Huraira, faqala, akasema sasa katika kujijengea hoja vile vile, jamani nye, mimi sikuongezeni upuuzi upuuzi jamaa. Innahu, kwa hakika, lam yakun yushghiluni an rasulillahi, hakukuwa na jambo la kunishughulisha mimi kutokana na mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Safqatu as-suqi, faida ya marikiti mimi nilikuwa siijali, haikunishughulisha, wala gharsi alwidai, wala kupalilia mitende iliyokuwa midogo midogo haikunishughulisha mimi. Sendi mimi hainishughulishi, bali mitende kupalilia kwenda marikiti hainishughulishi. Innama kuntu alzamu nabiyya, hakika mimi nilikuwa mwenzenu najilazimisha kuwa naye mtume, likalimatin, kwa ajili ya kupata neno, yuallimaniha, atanifundisha neno hilo kwa ajili ya faida ya umma, simtoi mtume nilikuwa mie. Walilukmatin, na kwa ajili ya kupata tonge pale ya ilmu, yut'imuniha, atanlisha mtume pale mimi napata tonge ya ilmu pale mimi. Nilikuwa nimeona kwamba potelea mbali mimi sitoshughulika na jambo lolote duniani isipokuwa nimgande mtume nipate elimu yake. Sasa faqala lahu Ibn Umar, basi akasema kumwambia yeye Ibn Umar, anta ya Aba Huraira, wewe Abu Huraira nakubali leo, kunta alzamana, wewe ndo uliokuwa umetuzidi sote kwa kumlazimu mtume Mwenyezi Mungu li Rasulillahi, wa a'lamana, na wewe umetuzidi sote katika kujifundisha bihadithihi, hadithi zake mtume. Nimekubali leo. Kumbe nimepitwa mimi na qirati kama hizi zote hizi. Ikawa hapo Abu Huraira amesibu. Na kuna baadhi ya wakati alianguka Abu Huraira alipotumia maneno yake na alipotumia rai yake, baadhi ya masahaba hawakumwachilia, hata kama alimlazimu mtume vipi, anabaki kuwa ni binadamu. Kasoro ya kibinadamu atakuwa nayo. Kenda kusali Sinai bwana, kafunga safari mpaka Sinai, Masahaba wanamwambia ningelikuwahi usingelikwenda wewe. Hivi ndivyo walivyokuwa watu, hawamwachii mtu katika jambo la dini, hata akiwa nani, hata akiwa nani, kwa sababu yeye anakuwa si mtume bado. Hadhihi ziyadatu kulluha limuslim, ziada zote hizo ni za Imam Muslim, illa al-akhira, isipokuwa ya mwisho, fahiya li Ahmad, hiyo ni ya Ahmadi. Wakadha Sa'id ibn Mansur, na vile vile Sa'id ibn Mansur ameeleza biisnadin sahihin, kwa mategemezi yaliokuwa sahihi, kama qala al-Hafidh fi al-Fath, kama alivyosema vile vile Hafidh kwenye kitabu al-Fath. Wallati qablaha, na ile iliyo nyuma yake, litayalisi, hiyo ni ya Tayalisi, wasanaduha sahihun, na mategemezi yake ni sahihi, ala sharti Muslim, juu ya sharti aliyoweka Imam Muslim. Waziyadatu thania, na ziada ya mara ya pili, lishaykhaini, hiyo ni kwa ajili ya mashekhe wawili. Wariwayatu thania, na masimulizi mengine, fiha, ndani yake, litirmidhi wa Ahmad, ni ya Tirmidhi na Imam Ahmad vile vile. Waziyadatu al-akhira, na ziada ya mwisho, sarihatun, imetaja wazi wazi, bi anna ibn Umar radhiyallahu anhu, ya kwamba Abdullah bin Umar ittasala binafsihi bi Abi Huraira, aliungana nafsi yake kwa Abu Huraira mwenyewe moja kwa moja bila kumpeleka mjumbe. Wayuayidu, na inatiliwa nguvu, ma fi riwayati Muslim, na yale yaliyokuwemo katika riwaya ya Muslim, wa ghairihi, na riwaya nyingine, bilafdhin, kwa tamko hili. Faqala Ibn Umar, basi akasema Ibn Umar, aba hirrun, e Aba Huraira we, undur, angalia vizuri bwana, ma tuhadithu an rasulillahi, kile ambacho unasimulia kutoka mtume Mwenyezi Mungu, angalia vizuri, usije katia maneno yako mwenyewe bwana, watu wakadhania kwamba hadithi ya mtume hiyo. Angalia vizuri bwana, unasema kwamba mtu anapata qirati mbili bwana. Hiyo imekuja riwaya, faqama ilaihi Abu Huraira, Abu Huraira akasimama kwake yeye, hata ntalaka, akamwambia twenzetu twende tukaulize mambo haya kama huniamini. Akaondoka naye, intalaka bihi ila Aisha, mpaka kwa bibi Aisha. Riwaya nyingine imesema hivyo kwamba Abu Huraira mwenyewe kamkamata mkono Ibn Umar mpaka kwa bibi Aisha. Faqala laha, alipofika akamwambia, ya umma almu'minina, ewe mama wa waumini, anshuduka billahi, nakuuliza kwa haki ya Mwenyezi Mungu, naambie kweli kweli mama, usifiche kitu. Asami'ti rasulallahi, uliwahi kumsikia mtume wa Mungu wewe, yakulu, akisema? Fadhakara alhadith, akaitaja hadithi yote ya qiratu ile. Ulimsikia mtume akisema hivyo? Faqalat, bibi Aisha akasema, Allahumma, naanza kujibu jawabu hii kwa kumtaja Mwenyezi Mungu kwanza. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, naam, nimemsikia mtume akisema hivyo ndio. Faqala Abu Huraira, basi akasema Abu Huraira, innahu lam yakun, kwa hakika yeye Abu Huraira, lam yakun yushghiluni, anasema hakukuwa na jambo la kunishughulisha mimi, an rasulillahi safqatu suqi wala gharsi alwidaya, innama kuntu alzamu an-nabiyya likalimatin yuallimuniha wa lilukmatin yut'imuniha. Akamtajia ile maneno mpaka mwisho wake pale. Sasa fadhahiru hadha kulluhu, ukiyatizama haya yote utaona kama kwamba yukhalifu riwaya, inakwenda kinyume na ile riwaya ya mwanzo, annahu, kwamba Abdullah bin Umar arsala Khabbaban, alimpeleka mjumbe Khabbabi pale ila Ibn Umar, alimpeleka mjumbe kwa Ibn Umar. Tayib, wajamaa al-Hafidh, lakini hakuna kwenda kinyume kwa hadithi hizo. Imamu Hafidh Ibn Hajar yeye kakusanya baina riwayataini, kati ya riwaya mbili, anasema zote sahihi hizi. Itakuwa hivi bi anna rasula, kwamba yule mjumbe, lamma rajaa, aliporejea ila Ibn Umar, kutoka kwa bibi Aisha mpaka kwa Ibn Umar, bi khabari Aisha, kwa habari aliyotoa bibi Aisha, balagha dhalika Aba Huraira, ilimfikia habari hiyo Abu Huraira. Abu Huraira na yeye famasha ila Ibn Umar, akaenda zake mpaka Ibn Umar, faasma'ahu dhalika, akaenda akamsikilizisha habari hiyo, min Aishata mushafahatan, kutoka kwa Bibi Aisha kwa kinywa chake. Twende kama usadiki mjumbe ulompeleka mwenyewe, twende mimi na wewe sasa hivi kwa Bibi Aisha, twende ukamsikie Bibi Aisha mdomoni kwake anasema nini. Abu Huraira ile furaha yake ile, akamchukua bin Umar mpaka kwa Bibi Aisha, na Bibi Aisha akatamka kwa mdomo wake.
Wali Abi Huraira radhiyallahu anhu hadithun akhar, na kwa Abu Huraira kuna hadithi nyingine fi fadli shuhudi aljanaza, zenye kutaja fadhila za kushuhudia majeneza. Qala, akasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kasema Mtume Mwenyezi Mungu, man asbaha minkum alyawma saiman, ni nani aliyeamka asubuhi ya leo kafunga hapa? Siku moja asubuhi baada ya sala alfajiri pale Mtume kakaa na masahaba wake pale anawauliza. Hadithi kataja Abu Huraira hiyo. Nani aliamka asubuhi ya leo kama anafunga ya sunna hapa? Qala Abu Bakr, Sayyidina Abu Bakar akajibu, ana, mimi ya Rasulullah amefunga leo. Akiogopea pale kwamba isijekuwa na ficha ficha pale kwa jawahi pale kwa mtaja Mtume nauliza sijibu, akamwambia mimi nimefunga leo. Qala, Mtume kauliza tena, man aada minkum al-yawma maridan, nani asubuhi ya leo kesha mkagua mgonjwa kabla ya kufika msikitini kusali hapa alfajiri? Qala Abu Bakr, Abu Bakar akaona kimya pale, hajibu mtu kitu, akainua mkono akamwambia, ana ya Rasulullah, mimi nishamkagua mgonjwa asubuhi ya leo. Hivyo naam. Qala, Mtume kauliza tena, man shahida minkum al-yawma janazatan, nani katika nyinyi leo hii kesha shuhudia jeneza la Muislamu? Qala Abu Bakr, Abu Bakar akajibu, ana, mimi nishashuhudia. Qala, Mtume akatia swala jingine la nne, akauliza, man at'ama al-yawma miskinan, nani keshalisha siku ya leo maskini japo mmoja? Qala Abu Bakr, Abu Bakar akajibu, ana, mimi nishafanya hivyo. Qala sallam, hapo Mtume akasema, majtama'at hadhihi alkhisalu, hayawezi kukusanyika mambo haya fi rajulin, kwa mtu mmoja, fil yaumi, ndani ya siku moja, illa dakhala aljanna, isipokuwa mtu huyo huingia peponi tu. Kama atakufa siku ile mtu kama kishafanya manne haya kwa siku moja hiyo, ama kwa hakika hakuna ngoja yacho, labda kufa tu, ameingia peponi. Hii ameitoa Imam Muslim katika sahihi yake ya Muslim, wal Bukhari, na Bukhari akaitaja fil adabi al-mufradi, kwenye kitabu au adabi al-mufradi. Hiyo ilikuwa ni nukta nambari 45 ikizidi kuzungumzia zile thawabu anazozipata mwenye kufika mpaka makaburini. Nukta ya 46 anasema, wa hadha alfadlu, na fadhila hii ya kufika mpaka makaburini na kupata qirati mbili, fi tibai aljanaizi, katika jambo la kufuata majeneza, innama huwa lirrijali, fadhila hii kwa hakika ni kwa ajili ya wanaume tu, duna nisai, kinyume na wanawake. Kwa nini? Linahyi nabii sallallahu alayhi wasallam lahunna, kwa sababu ya katazo la mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwa hao wanawake, anitibaiha, kutokana na jambo la kufuata majeneza wanawake Mtume kawakataza. Wa huwa nahyu tanzihin, nalo lilikuwa ni katazo la kutakasa tu dini, halikuwa ni katazo la kuharamisha na kwamba lenye nguvu, bali pametumika sudu dharia, kuzuia uovu, maana wanawake ndo wanawake. Na tunaona tunapokwenda kwenye maziko, tunaona wakati jeneza linapotoka pale, tunaona namna gani wanawake wanavyozomea kumzomea ndugu yao Muislamu, badala ya kumwombea dua pale wao wanamzomea. Unaona vile vilio vya kuzomea hasa, hakuna hivi wala hivi. Maana kipi kilichowafanya wapige mayowe yale? Na walikuwa kimya sasa hivi, lakini likitoka jeneza ndani, basi ni kuzomea kulikopita mpaka inakuwa, na wengine kufika mpaka kupandwa na mashetani kamwe, na kujitupa chini na kuvua nguo pengine, alimradi mpaka iingie pale tena, hewe hewe, mzuie mzuie, hakadha. Wanawake ndo wanawake. Leo yanafanyika yale wakati maiti ndo kwanza jeneza latoka ndani. Je, kama si katazo la mtume hili, wanawake ingekuwa tunakwenda nao pale ubavu kwa ubavu mpaka makaburini, kisha wakaona namna gani watu wanapokezana mpaka makaburini. Akafika mmoja akapata bahati ya kuchungulia mwana wa ndani ulivyokaa, upana wake ni kiasi gani, mambo yangelikuwaje? Ingekuwa tabu kubwa. Wangegaragara wanawake pale, wakafukua baba zao na mama zao na waume zao, watakuwafukua, sikubali mie, sikubali. Kubali nini? Hata ukimfukua utamfanya nini?
Lazima kungelikuwa na ghasia nyingi makaburini huko, manake ndo wanawake. Wewe tizama mkusanyiko uliowakusanya katika mazishi, kubwa unalolifanya ni kwenda kulia sana na kuomboleza sana, na kama kutakuwa na kitu cha kisomo cha kukisoma, wallahi panasoma madihi, maulidi ya nini, madihi, sijui burdai, vitu gani sijui, vitu ambavyo havikumhusu maiti kabisa. Ilikuwa wainuke wale wanawake waseme tupeni nafasi kwanza, msichukue jeneza, tuacheni na sisi tusalie kwanza, alafu tutachukua nanyi vile vile. Ilikuwa pale wadai haki yao ile, kama walivyokuwa wakidai wakeze mitume wakisema kwamba mpicheni kwanza hapa huyo maiti, nimsalie kwanza mimi. Bibi Aisha akifanya hivyo na wenziwe vile vile. Lakini matokeo yake ni kwamba yule maiti yuko fi masisi haja, haja yake kubwa ni Waislamu waliomkusanyikia pale, watamuombea dua sahihi zenye kuombewa maiti, watasimama wamsalie maiti. Lakini wapi, chungu nzima watu wafika pale wamejaa kwenye vichochoro kubwa. Kama watalifanya watagawana Qur'ani pale, wamshambulie Mwenyezi Mungu, wala Mwenyezi Mungu hakuwakosa lolote wallahi. Wanamshambulia Mwenyezi Mungu kwa matusi makubwa makubwa, kila mmoja kama juzuu anatukana, hatari kubwa sana humo. Utadhani labda Mwenyezi Mungu hasimu yao mkubwa, hajakosa kitu hivyo. Mwingine badili ya alam nashrah aseme alam nashraha laka sadraka, na mwingine hivi na mwingine hivi. Cheti mashambulizi Mwenyezi Mungu anayapata kwamba atashika adabu yake na Qur'ani yake ile. Naam, ndivyo inavyokuwa, wala hakukosa kitu Mwenyezi Mungu watu bwana. Hugawanya juzuu pale wakajitukania watu. Na kama watafanya kitu wanawake, wasikilizeni vizuri, mwisho maulidi ya Barazanji yanasomwa pale kabla jeneza kutoka, kama time ingalipo. Wanahisi kwamba mambo yanakawia kawia bado, labda nangojewa ndugu yake nani hajaja kutoka Maskati, nani hajaja, basi pale mwisho maulidi ya Barazanji, maulidi maulidi. Na maiti fi masisi alhaja ila adhiya, yuko pale anahitajia dua. Wasimame Waislamu waswali, haki yake maiti ile. Kwa hivyo limekuja katazo la Mtume, lakini katazo lenyewe wa huwa nahyu tanzih, ni katazo la kutakasa dini, katazo la kuzuia uchafu. Maana wanawake wangekwenda makaburini kufanya fujo kubwa sana. Tizama namna wanavyoifanya fujo hiyo pale pale nyumbani kwa maiti, jeneza likotoka, fujo gani wanaifanya pale pale? Laana ya Mwenyezi Mungu inashuka sana kwa maombolezo ya wanawake na vilio vyao na kujitupa na kutaja mambo yasiyofaa. Maana kilio kijakatazwa, lakini sauti ikiinuka basi laana. Malaika maalum hupelekwa kwenye mazishi kusikiliza watu wanasema nini. Sauti ikitoka kilio ni maombolezo, na Mtume kailani sauti hiyo. Wa huwa nahyu faqad qalat Ummu Atiya. Kwa nini ikawa katazo hili ni katazo la kutakasa dini? Kwani alisema Ummu Atiya radhiyallahu anha, kasema kunna nunha, tulikuwa sisi tunakatazwa. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, nahana Rasulullahi, katukataza sisi wanawake Mtume Mwenyezi Mungu anitibai aljanaiz, kutokana na jambo la kufuata majeneza. Hiyo ndiyo hoja yenyewe. Lakini akasema Ummu Atiya, walam ya'zim alaina, Mtume wa Mungu hakuweka mkazo mkubwa wa kusema ni haramu na hivi na hivi, la, katukataza. Ilikuwa ni katazo la kusafisha dini, maana sisi wanawake tuna mambo makubwa. Mtoto wa Mtume Fatima naye ni katika miongoni mwa wanawake wanne waliokamilika sifa zao. Kamula mina rijali kathir walam yakmul minan nisa'i illa arba'a. Wanaume wengi wamekamilika, lakini wanawake ni wanne peke yao. Ni Bibi Maryam aliyemzaa Nabii Isa, pamoja na mke wa Firauni Asia binti Muzaham, Khadija binti Khuwailid, pamoja na Fatima mtoto wa Muhammad. Hawa ndio wanawake wanne walikamilika hasa. Pamoja na kukamilika kwake Fatima, Mtume wa Mungu alipofumba jicho, Fatima alilifanya jambo ambalo baba yake amelikataza kwa umma wa Kiislamu. Jambo gani? Wa karbahu ala karbika ya abatahu. Hajafa bado Mtume, kafumba jicho kazimia tu, Anamuona pumzi zake kidogo zimekuwa hivi, akaanza kupiga makelele, huzuni ilioje leo, baba yangu mie leo.